Waziri UmmyMwalimu ameyasema hayo katika matembezi ya hisani yenye kauli mbiu isemayo wezesha uwepo wa wakunga zaidi kwa uzazi salama, na iliyoandaliwa na shirika la afya la AMREF kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa udhamini wa Benki ya Azania sambamba na wadau wengine wa afya kikiwemo kituo cha utangazaji cha ITV na Radio 1. Matembezi yaliyohudhuriwa pia na Waziri wa Afya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakuu na wasimamizi wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, akiwemo mkurugenzi mtendaji wa ITV na Radio 1 Joyce Mwavile, ambapo Waziri Ummy amesema juhudi za AMREF zitasaidia kupunguza ukubwa wa tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi nchini, ambapo Waziri Ummy amesema juhudi za AMREF zitasaidia kupunguza ukubwa wa tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi nchini, ambapo kila mwaka wakina mama 11,000 hufariki dunia sawa na idadi ya kina mama 900 kwa kila mwezi.
Na kwa kweli nawashukuru sana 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 AMREF Tanzania na mwenyekiti wa bodi ndugu yangu Omar Isa huko hapa. Kwa kweli Dr. Florence Temu nakupongeza sana, anafanya kazi kubwa na nzuri, na kati ya watu ambao tunapata ushirikiano mkubwa na kazi zao zinaonekana kwa kweli ni pamoja na Dr. Florence Temu. I'm so proud of you. Na tulizoea zamani unamuona mkurugenzi kutoka nje, lakini majembe tunayo kwa kweli. Yani kati ya wanawake ambao wanani-inspire ni pamoja na Dr. Florence, na nimemuona dada yangu pia Joyce Mwavile. I'm so proud of you women, yani. Na tunaweza kuwaonyesha wanaume na wanawake kwamba wanawake tunaweza. Hatutaki tuseme tubebwe, lakini tupewe tu nafasi ili tuweze kuonyesha uwezo wetu na vipaji vyetu aliotujalia Mwenyezi Mungu. Hongera sana Dr. Florence. Natambua hujafanya kazi hii peke yako, lakini umefanya na timu nzima ya AMREF Tanzania kwa kuthamini kazi ya wauguzi na wakunga na kuanzisha kampeni hii muhimu ya Stand Up for African Mothers. Serikali kupitia Wizara ya Afya, mabibi na mabwana, tunafurahishwa na tukio hili kwa sababu linalenga kuchangia juhudi zetu za kupunguza na kuepusha vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga vitokanavyo na uzazi. Na programu hii inahamasisha jamii nchini kwetu kushiriki katika kuhakikisha kuna upatikanaji wa huduma za msingi na muhimu za matibabu wanaohitaji kina mama wakati wa ujauzito na uzazi.
237 vifo mpaka 219 kwa kila vizazi 100,000 kati ya kutoka mwaka 2015 mpaka 17. Licha ya jitihada mbalimbali za serikali, bado kuna changamoto za wataalamu na vifaa tiba katika hospitali na vituo mbalimbali vinavyotoa huduma za afya. Ni vyema jitihada za serikali katika kuboresha afya ya mama na mtoto chini ziwashirikishe wadau mbalimbali wa maendeleo. Aidha, katika kuhakikisha vifo vya mama na mtoto vinapungua, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya ya Zanzibar iliamua kwa makusudi kuanzisha program ya kutambua walipo wakunga wa jadi, traditional birth attendants, kwa kila wilaya, lakini pia kuwapatia mafunzo ya msingi ya afya ya mama na mtoto.
Aidha, Waziri Ummy pia amewataka viongozi wa kisiasa pale wanapokuta kuna changamoto ya utendaji kwa watoa huduma za afya katika hospitali na vituo vya afya kushughulikia changamoto hizo kwa kufuata kanuni za utumishi na si vinginevyo. Insights.
Wauguzi, nitasimama na wakunga, nitasimama na watumishi wa afya wa Tanzania wote. Na nirudie tena kuwataka viongozi wenzangu wa kisiasa, suala la kitaaluma lishughulikiwe kwa kufuata kanuni za serikali.
Jumla zaidi ya shilingi milioni 360 pamoja na ahadi zilipatikana, huku Benki ya Azania kwa kutambua umuhimu wa swala hilo imetoa shilingi milioni 120 kwa awamu tofauti, huku pia mkurugenzi mkazi wa AMREF nchini Dr. Florence Temu akiwasihi wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi hizo.
Wote tunavyojua, wanawake wa Kiafrika ni nguzo muhimu katika mnyororo wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kwa sababu wote tunatambua kwamba ukimsaidia mama basi umeisaidia jamii na umeisaidia taifa.
Wa ngazi ya vyeti. Na zaidi sana ni kuhamasisha jamii na wadau mbalimbali katika kuchangia uwepo huo wa wauguzi. Kwa hiyo hii kampeni iliafikiwa kutokana na ukweli kwamba nchi nyingi kusini mwa Afrika zina tatizo, tuna tatizo la kiwango cha juu cha kuwa na vifo vinavyotokana na uzazi, na changamoto ya uhaba wa wahudumu wenye taaluma za afya hasa ya uzazi imekuwa ni kubwa hasa katika ngazi za afya msingi. Tunazungumzia hapa katika zahanati.
Shirika la Amref Health Africa Tanzania linalenga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa muda wa miaka 3, fedha zitakazotumika kuwaajiri wakunga wenye uzoefu kutoa huduma katika vituo vya afya vyenye changamoto kubwa ya ukosefu wa wakunga kwa uzazi salama.